JLTV tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali za kielimu hapa katika maonesho haya ya tatu ya wiki ya elimu ya juu Zanzibar. Na nipo katika banda la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Hapa tukiweza kujua mambo mbalimbali ambayo yanafanyika katika banda hili, lakini vile vile pia nini ambacho kinatolewa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Nakutana na mwenyeji wangu hapa. Habari yako?
Salama, salama kabisa. Karibu sana.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Oscar Mgaya, ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi katika idara ya masomo ya sanaa au maendeleo ya jamii.
Leo tuko hapa Zanzibar sasa. Tuna nini ambacho tunakipata katika kwenye banda lako?
Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi tumeungana na vyuo vingine katika maadhimisho ya wiki ya elimu ya juu hapa visiwa vya Zanzibar. Na kwenye banda letu tuna mambo mengi sana tunayoyafanya hapa. Cha kwanza kabisa ni kuzitangaza program zetu ambazo tunazitoa katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kwa wanafunzi na hata kwa wale ambao wako kazini wanahitaji kujiendeleza. Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi kinatoa programu kuanzia ngazi ya certificate, diploma, degree ya kwanza au shahada ya kwanza na shahada ya pili mpaka PhD. Lakini mbali ya hayo, Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi ni chuo pekee ambacho pamoja na kutoa mafunzo kwa darasani, tuna mafunzo kwa njia ya masafa. Si hivyo tu, lakini pia tuna ofisi za mikoa zinazotoa huduma kwa jamii. Mikoa 13 tuna ofisi zetu huko, ikiwemo Zanzibar ambayo inahudumiwa na ofisi za mkoa wa Pwani. Kwa hiyo kwa leo hii tumekuja hapa, tuna wadahili wanafunzi moja kwa moja kwenye mfumo wetu kwa wale wenye sifa za kufanya application, na udahili wetu tunafanya bure. Tuna program za shahada ziko 11. Tuna program za diploma ziko 9. Tuna program za certificate. Kwa hiyo tunawakaribisha wanafunzi na wadau wote wa elimu wanaohitaji kujiendeleza au wana watoto wao wanahitaji kujiendeleza katika chuo chetu cha Ushirika Moshi. Tukiwa hapa Zanzibar tunatoa huduma zote hapa hapa. Tukiondoka hapa tayari mwanafunzi anayejiandaa kutangazwa kama amekidhi vigezo kuja kujiunga na chuo chetu kitakachoanza mwezi wa 10, mafunzo yanaanza rasmi darasani.
Vigezo gani hivyo kwa mdahiliwa?
Asante sana. Nikianza kwa shahada ya kwanza kwa maana ya degree, kigezo viko viwili tu. Cha kwanza ni wale waliotoka form 6. Hawa ni awe na pointi ambazo hazipungui 4 katika masomo mawili ndani ya combination yake. Kwa hiyo akishakidhi vigezo, kwa maana ya kwamba akiwa na D2 form 6 au ana C na E form 6, hiyo ni cutting point ya kwanza kabisa na kuendelea mbele inayompa kigezo cha yeye kukidhi vigezo vya kuingia kusoma shahada ya kwanza. Lakini tuna namna ya pili, wale ambao wametoka diploma au wamesoma foundation course inayotolewa na Chuo Kikuu Huria peke yake. Hawa wawe na GPA isiyopungua 3. Tayari huyo anakidhi vigezo vya kusoma degree. Kwa wale wanaohitaji kusoma diploma ni wale ambao wametoka ama certificate kwenye chuo chochote kinachotambulika na serikali, huyo ana sifa ya kusoma diploma, au ametoka form 6 lakini hakukidhi vigezo vya kwenda kusoma degree, huyo anaruhusiwa na ana kibali cha kusoma diploma zinazotolewa na Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Kwa ngazi ya certificate, awe ni mwanafunzi yeyote aliyetoka kidato cha 4 na amefaulu masomo yasiyopungua 4 kwa ufaulu unaoanzia na D na kuendelea mbele, huyo ana sifa ya kusoma certificate katika chuo chetu kikuu cha Ushirika Moshi.
Ushirika ni biashara. Nchi yetu inajipambanua vizuri sana katika masuala ya biashara na mambo mbalimbali ili kuweza kuhakikisha uchumi wa nchi yetu unakuwa, lakini tunapata pia maendeleo endelevu. Labda chuo chako kinasaidiaje jamii sasa katika kuhakikisha kwamba kila kinachofanyika au elimu inakuja kuwa biashara na kuleta maendeleo kwenye nchi yetu?
Ni kweli ushirika ni biashara. Kwanza dhana ushirika Si dhana mpya. Dhana ya ushirika lengo lake ni kuwaleta watu pamoja, wakusanye kila kidogo walichonacho kiweze kuwafaa katika kujiendeleza kwao. Na Waswahili walisema kidole kimoja hakivunji chawa. Ina maana ushirika ndiyo njia pekee ya kuwafanya Watanzania na jamii kwa ujumla iweze kutoka mahali walipo kwenda mahali pengine. Na nikirejea, bila shaka utakuwa na wewe unakumbuka, wakati Mungu anaumba mwanadamu alikuwa Adam peke yake, lakini aliona peke yake hataweza kuitunza bustani ya Edeni, akalima akazalisha, akamletea msaidizi washirikiane. Ndipo ushirika ulipoanzia. Na kwa jinsi hiyo hiyo, serikali yetu bado imeendelea kusisitiza na kusimamia kwa nguvu dhana ya ushirika ili Watanzania na jamii kwa ujumla kujikwamua katika dimbwi la umaskini, kwa kujua na kwa kutambua kwamba pasipo kushirikiana hatutaweza kujikwamua. Na ndio maana chuo chetu ni chuo pekee Tanzania kinachotoa elimu ya ushirika kwa ufasaha, na kila programu atakayosoma mwanafunzi pale ni lazima atatoka na uelewa na elimu na maarifa yanayohusiana na ushirika. Unaweza ukasoma sheria, lakini ndani ya sheria utapata na ufahamu wa dhana ya ushirika. Unaweza soma IT, akiondoka pale atakuwa na dhana ya ushirika. Ushirika ni kila kitu na ushirika ni biashara.
Je, tuna mashirikiano yoyote kati ya chuo cha ushirika Moshi na vyuo vikuu nje ya nchi kwa ajili ya kuleta huu ushirika ambao ni wa kielimu?
Ni kweli, ni kweli kabisa. Kama tunavyofahamu, nchi yetu sio kisiwa. Nchi iko ndani ya dunia. Kwa hiyo tuna muunganiko na ushirikiano na vyuo vingine, na tumekuwa tukipata wakati mwingine walimu tunaita exchange programs kutoka vyuo vya nje ya nchi, sio tu Afrika, nje ya bara la Afrika, kuja kushirikiana na sisi, na tunaletewa na wanafunzi wanakuja kusoma kwetu, na sisi tumekuwa tukipeleka walimu kwenda kuhusika na vyuo vingine nje ya nchi na nje ya bara la Afrika. Lengo ni kujenga ushirika.
Mimi nakushukuru sana, naamini tutaweza kuyazungumza mengi kuhusiana na mashirikiano, lakini kwa haya yanatosha kwa leo. Mawasiliano, labda mtu yoyote ambaye anatufuatilia wakati huu na anatamani aweze kujiunga na chuo cha ushirika Moshi.
Asante sana. Kabla sijatoa mawasiliano, kwanza nitoe wito na mwaliko kwa jamii nzima ya Tanzania kwamba kwa sasa tuko Zanzibar. Kwa wale walio karibu na Zanzibar, tunawaalika kwenye viwanja vya hapa Mapinduzi Square, maeneo ya Michenzeni, na tunawakaribisha kwa sababu hapa tunafanya application bure straight online. Lakini kwa wale walioko mbali ambao watashindwa pia kushiriki, hata kama yuko Zanzibar atashindwa kushiriki kwenye maonyesho haya, tunamkaribisha aingie kwenye website yetu, atakutana huko na tangazo linaonyesha namna ya kufanya application. Website yetu ni www.mocu, mocu ya MOCU, maana yake Moshi Cooperative University, alafu baada ya mocu.ac.tz. Akiingia tu hapo atakutana na namba za simu. Akifeli tunamkaribisha pia apige zile namba za simu tuweze kumwelekeza. Lakini ninaweza kumpa namba yangu ya mkononi ambayo ni 0757 48 93 47. Piga simu hiyo kwa swali lolote, kwa msaada wowote, sisi tutakusaidia. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kila mtu mwenye nia ya kuja kusoma Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi anapata hiyo nafasi.
Nakushukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Ukitaka elimu ya chuo kikuu, karibu Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi. Hii ni JEL TV ikiendelea kukupa taarifa mbalimbali za kielimu kutoka hapa katika viwanja vya Mapinduzi Square Zanzibar kuhusiana na mambo yanayoendelea ya kielimu hapa. Asante, naendelea kuwa pamoja nasi.